Welcome to my channel. In case tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kusubscribe hapa, tafadhali bonyeza hicho kikengele. Subscribe na ubonyeze hicho kikengele ili kila video naweka hapa uweze kuona au uweze kufikiwa. Kitakuletea kikengele hapo kwa kuna video MSALIKE ameweka. Jamani, leo tunaongelea video hii itaongelea kuhusu ajira za wanaume kwa nchi za Kiarabu. Jamani, nafasi za kazi za wanaume sio rahisi kupata. Kwa nini nasema sio rahisi kupata? Sio rahisi kupata kwa sababu zina sheria nyingi. Sheria ni nyingi, alafu kipato chake hakilingani kama vile kama ilivyokuwa wao upambanaji wao. Naomba mnielewe vizuri hapo. Nafasi za kazi zipo, lakini kupata ile ambayo itakidhi sio rahisi. Kwa hiyo wale vijana wote au wanaume ambao mko Tanzania unataka kazi, usikurupuke tu ukaenda kwa agent akakwambia toa pesa, mimi kuna nafasi, toa milioni 2, kuna hichi nitakufanyia 1 2 3, ukakurupuka. Acheni kukurupuka. Kwa nini nasema hivyo nafasi ni ngumu? Kwa sababu wanaume kwa sheria ya nchi ya Kiarabu, kijana wa kiume au mwanamume au nini msaidizi wa kiume pale nyumbani haruhusiwi kuishi nyumba moja na mabosi, yani mlango mmoja, kwa sababu yule ni mwanamume na yule bosi ana mke, pengine ana watoto na mabinti zake pale. Kwa hiyo haruhusiwi huyu kijana wa kiume kuishi nao nyumba moja, tofauti na mtoto wa kike. Binti mtoto wa kike, mfanyakazi wa kike haina shida, na ndio maana umekuta kuna wimbi lingi la wanawake kusafiri tu, wao hawana changamoto upatikanaji wa kazi, lakini wanaume changamoto ya upatikanaji wa kazi ni kubwa. Sorry. Kwa hiyo unapoona mtu anakuambia nakutafutia kazi, ina maana yule mtu amefuatilia zaidi, utaishije, utalala wapi, utakula wapi, itakuwaje na mshahara wako utakuwaje. Heshimu hilo. Usikurupuke tu kwenda kwa agent na kwambia lete milioni 2, nafasi ya kazi ipo hapa, ukategemea unakokwenda kule pesa ndio kupata mabilionea. Huenda pesa yako uliyoitoa ikaja kuwa kubwa kuliko ile ambayo unaenda kuitafuta. Ukafika kule ukaanza kujuta. Nchi za Kiarabu zina kanuni. Kumwajiri mwanamume kuna kanuni zake. Kibali cha mwanaume kupata kina ugumu wake na kina sheria zake, kwa sababu wanaondosha yale madhara ambayo yanaweza katokea na watoto wao na mazingira yao na kila kitu. Kwa hiyo msikurupuke kaenda kwa agent kutoa pesa, kuna kazi, kuna hili, kuna lile, ukachukua pesa yako umeenda kukopa sehemu, nimeambiwa sehemu nipeleke milioni 1 napata kazi. Kwa wale ambao mko mtandaoni, nadhani kuna video mlikuwa mnaiona inatembea, ni voice ya kijana anasema yuko jangwani, amepelekwa sehemu, mshahara ni mdogo, analipwa riali 70, 70 hiyo hiyo anakatwa mshahara tena riali 10 kwa kila mwezi kwa ajili ya mkataba. Mambo ni mengi, yuko jangwani kabisa huko ambako yani hakuna hata jirani yoyote, na maana kama anapata changamoto yoyote hana msaada. Nafikiri kama angeambiwa haya tangu mwanzo asingekubali kuingia. Nielewe vizuri. Kwa hiyo wanaume, unapopata fursa ya kuingia Uarabuni, muulize mara mbili yule agent akufahamishe. Kama ni pesa unamlipa, mwambie nikifika kazini ndo mimi naambia familia yangu ikuletee zile pesa. Kama ni gharama nini na nini, mkubaliane hivyo. Kwa mimi namleta ndugu yangu huyu hapa kama dhamana yangu, mimi nikifanikiwa kuondoka hapa nishafika kazini, huyu ndugu yangu atakuja na hii pesa ambayo umetaka wewe nilipe, ataleta hii pesa kwako. Si mbaya wewe kulipa pesa, kwa sababu ile ni kazi, unatakiwa uilipie. Kwa hiyo kama kulipia, usilipie kabla hujafika kazini. Maana tumeshaona wanaume wengi wanaingia kazini, wanaanza kulia, maana yake wanahangaika, wanakosa chakula, wanakosa hivi, mazingira yanakuwa ni magumu sana kwao. Kwa hiyo mjitahidi jamani, wanaume msikurupuke. Msikurupuke. Mtu anakutafutia kazi, wanaume muhoji mara mbili. Mazingira yako, malazi, chakula, ukiumwa na nini, akuchambulie vyote. Alafu utaangalia kuwa je, inafaa? Ndipo uchukue maamuzi ya kusafiri. Tumeelewana jamani? Ajira za wanaume.